Ni wazi kwamba wakandarasi wanaopewa kazi wana take advantage, kwa sababu umesikia kabisa hapa hawajawahi kuwaona, wamewaona jana baada ya kujua leo tutatembea barabara hii, na itakuwa baada ya wewe kutoa taarifa kwamba barabara hii itatembelewa. Sasa wale wote ambao wamepewa kazi, wameshapewa fedha, wahakikishe barabara hizi zinakamilika. Kuna barabara kama hii ambayo tupo hii, ikikamilika hata mvua ikinyesha namna gani vipi, hakuna changamoto yoyote itapitika. Kwa nini isikamilike? Kwa mimi niwaombe nyinyi wakandarasi ndio mpo nao, na nimeelekeza wakandarasi wote kwenye barabara zao ziwepo, lakini watendaji wote wa mitaa mwape taarifa zile barabara ambazo zimeshalipiwa fedha zinafanyiwa ukarabati, kwamba hii barabara inatakiwa ihakikishwe imefika. Wao watakuwa wanatusaidia kujua kwamba mkandarasi huyu ana siku 6 hazijafika. Hali ya hewa kila mtu anaiona, anajua. Ikiwa hali ya hewa mbaya, mtu hawezi kusema kwa nini mkandarasi hajafika. Lakini kama hapa tuna kama wiki moja ama mbili, hali ya hewa ni nzuri, wangetumia huu muda sasa kurekebisha. Kuna barabara zingine mtu anaona kabisa kwamba hizi hata nikirekebisha na bado tumeambiwa kuna mvua mpaka mwezi wa 4 itaharibu. Lakini kuna barabara nyingine anaona hata nikirekebisha hakuna athari ambayo mvua italeta katika barabara hii, zifanyiwe kazi basi. Kwa wakandarasi wawe site, na hili tutalichukulia hatua kwamba mkandarasi yoyote yule ambaye anajua ana kazi ya barabara hajaifanyia vile inavyotakiwa, tutamchukulia hatua kwa kweli, kwa sababu hii ni kuwakwamisha maendeleo wananchi. Lakini wengi wamekuwa wakijificha kwenye mgongo wa hali ya hewa. Kwa mfano kama leo tuko hapa sasa kwenye barabara ya Daru, hakuna mkandarasi wala hakuna mafundi wanaoendelea na kazi, lakini barabara haijaisha na pesa tayari wameshafanya nini, wamepewa. Kwa mimi niwaombe wale wote ambao wana hizi kazi wazifanye, wahakikishe zinakamilika kwa wakati. Otherwise niwashukuru sana viongozi wote kwa kuendelea kufuatilia miradi hii ya barabara, mnafanya kazi nzuri zaidi, tunawashukuru sana ambao nyinyi mko kwa niaba ya wananchi huku chini, tunawashukuru.